Watu wasiojulikana.
Katiba inanilinda.
Ndugu yangu, je, unajua kwamba ili kuepuka tamaa za kutaka kawazfa ni muhimu kuwa na utaratibu wa nani na lini aingie madarakani?
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na utaratibu.
Hewa! Leo tunakuletea bidhaa itwayo katiba.
Mimi nataka ratiba ya zamu ya kuingia madarakani.
Ratiba itajumuishwa ndani ya katiba.
Nani atapanga hiyo ratiba?
Sio ratiba, ni katiba.
Nani atapanga hiyo katiba?
Katiba haitapangwa, itaandikwa.
Nani ataandika hiyo katiba?
Wananchi wa jamhuri.
Endelea na kusikiliza.
Basi bidhaa hii itajumuisha sheria na taratibu zote za kuendesha jamhuri.
Kama nivyo, nataka nianze kuendesha mimi jamhuri, nione ilivyo rahisi.
Sawa kabisa, endapo kama wananchi wengi watakuchagua wewe kuwa na kawazfa.
Nani atakayesimamia uchaguzi?
Lakini sambamba na hilo,
Nani atakayesimamia uchaguzi?
Sambamba na hilo,
Nani atakayesimamia uchaguzi?
Sote kwa pamoja.
Kama tutasimamia uchaguzi pamoja, endelea na kusikiliza.
Lakini sambamba na hilo, hata usiposhinda, hata usiposhinda,
Hata nikishinda, hata nikishinda, niambie maneno mazuri mteja.
Basi sawa, hata ukishinda na ukaiongoza jamhuri, miaka 5 itakuwa ni mifupi kuliko masaa 24.
Kwa kuwa nitaiongoza jamhuri ndotoni.
Swadakta. Lakini pia hata ukiendelea kuiota hiyo ndoto utachanganyikiwa na tutakuita gaidi.
Hakuna kitu kibaya kama kuwa gaidi.
Na katiba haipendi magaidi.
Kwa kuwa katiba ndio sheria mama.
Kila mtu yuko chini yake.
Ename.
Kwa kifupi, atakayekwenda tofauti na hii sheria mama itamkata kama msumeno.
Majambazi
itawakata kama msumeno.
Wezi
itawakata kama msumeno.
Wenye kawazfa.
Lakini pia Lakini pia
wenye kawazfa. wenye kawazfa.
Kumbuka, msumeno unakata kilicho chini yake,
kwa kuwa meno yako upande wa chini,
ambako yuko kila mtu,
kama katiba inavyosema
kuwa kila mtu yuko chini ya msumeno hadharani,
pasipo na uwepo wa kadamnasi.
Wapo walio juu ya msumeno ambao hatutawazungumzia hapa,
kwa kuwa wamechaguliwa na Mungu.
Na Mungu akosei.
Endelea na kusikiliza.
Hewa! Lakini kuna wabishi watakaotaka katiba ibadilishwe wakidhani kuwa ina itirafu.
Hakuna katiba yenye itirafu,
hususani ile unaoitengeneza na kumpatia mpinzani wako ili akuongoze nayo.
Hakuna kitu kizuri kama muuzaji msema kweli.
Kumradhi, hukutakiwa kuijua hiyo siri.
Ndio nimeshajua.
Naomba usahau kuwa nimesema hicho kitu.
Nimeshajua siri mteja.
Usiposahau nitakuitia watu wasiojulikana.
Hakuna wa kunifanya kitu chochote, katiba inanilinda.
Watu wasiojulikana.
Katiba inanilinda. Katiba inanilinda. Katiba inanilinda.